Maseneta wa muungano wa Azimio walikurupuka bungeni na kuondoka kabla ya waziri wa biashara Moses Kuria kuanza kuulizwa maswali. Maseneta hao wanalalamika kwamba Kuria alikuwa bungeni kujaribu kusafisha jina lake ilhali wanaazimio walikuwa wamewasilisha hoja dhidi yake.
Standing orders. I therefore rule.
Moses Kuria, as you know, is the poster child of hate speech and ethnic contempt in this country. His very acerbic tongue is a stuff of legend in this country. And for the Senate to afford him an opportunity to essentially sanitize himself this morning, especially in the circumstances that he is facing a censure motion that has been brought by the minority side. That motion has not been dispensed with. We want to discuss his conduct, especially his recent unwarranted attacks on the fourth estate.
We should not allow this parliament to be soiled by the character of Moses Kuria. This is a place where people debate. This is a place where is the sanctity of confidence to the nation. And I think it's important that such kind of persons should not even hold the position of the cabinet secretary.
Sisi kama kina mama Kenya mzima tunalaani maneno Moses Kuria aliyotumia, na hapaswi kabisa kupewa nafasi kuongelea kwa nyumba la heshima kama Senate. Asante.